E bwana, karibu sana. Hii ni Sport Zone kutoka hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. Bwana Haji Manara leo hii ameweza kuandika na kumwaga maua kwa Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa akigombania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika, lakini bahati mbaya siku ya juzi hakuweza kushinda na tuzo ilikwenda kwa Percy Tau, anacheza pale Al Ahly. Manara kupitia ukurasa wake ameweza kuandika ujumbe huu na kusema, pengine nilikuwa sijaeleweka kwa walio wengi kipindi kile. Nilishasema mara kadhaa, naendelea kuamini hivyo hadi sasa. Tanzania haijawahi kuintroduce namba 9 bora zaidi wa kigeni katika ligi yetu kumzidi Fiston Mayele. Ni striker alijaliwa kila kitu uwanjani na hakuna hata mtu mmoja atasema mapungufu yake ndani ya uwanja. Kuanzia kufunga, kuasisti, nguvu, control, mpira ya kichwa, mashuti, kufunga ndani na nje ya boksi na hata nidhamu yake kiwanjani. Ni Bugatti mtupu, full package. Anakupa ofa kila kitu kama namba 4. Ni vile tu maisha yanaenda ilivyopangwa tu, lakini nani ajuae kesho. Yes, hiyo ni andiko la Haji Manara. Afu akaandika akamtagi hapo Mayele, akaja akacomment akasema shukran sana Haji Manara. Unaona bana, comment zikaja nyingi. Anasema katika msimu miwili aliocheza ligi ya hapa, msimu wa kwanza mfungaji bora alikuwa George Mpole, msimu wa pili Mayele kafungana magoli na Saido Ntibazonkiza. Ukisema hakujawahi kutokea mshambuliaji kama yeye, sijajua kwa vigezo gani. Hakuna anayebisha kuwa Mayele ni mchezaji mzuri, ila sio kwa hizo sifa ulizompa. Anasema ni bora tungechanga jerojero mwamba akabaki Jangwani. Hii ni hasara kubwa kama makabila aliopata kumpoteza Zailisa. Watu wanakera kweli. Anasema kesho ifike tu ili tujue. Anasema aha, kumbe namba 9 nafikiri wa kumzidi Boko. Anasema King Pele Mayele. Huyu anasema we anasema tatizo ana mdomo sana, aache mdomo acheze ball. Anasema nakumbusha tena Mayele kacheza ligi ya Tanzania miaka miwili bila kupewa kadi yoyote. Hii ni record pia, nakumbusha tu. Huyu anasema Boniface Sambani msimu wake wa kwanza alifunga magoli 17. Amis Jocelyn Tambwe Mr Hatik alifunga magoli 19. Meddie Kagere MK14 alifunga magoli 23 msimu wa kwanza, alafu msimu uliofuata alifunga magoli 22. Na Fiston Kalala Mayele kafunga magoli 16 msimu wake wa mwisho Bongo magoli 4. Yes, watu wana rekodi bana, watu wana takwimu. Huyu anasema yeye Mayele mwamba kabisa, akiona neti imekaa ovyo popote pale anapigia humo humo hata jiwe. Okay, sawa. Huyu anasema ukitaji, anasema Kafu wamemnyima tuzo yake Mayele, sijui wameangalia vigezo gani kwa yule Percy Tau. Anasema naomba useme Yanga hawajapata mchezaji kuziba pengo la Mayele, hili mnalizungumziaje? Anasema ni kweli Mayele ni best striker, lakini si wa kwanza kwa ubora. Samatta utamweka namba ngapi? Namba 9, aliyecheza msimu mmoja tu Vodacom Premier League, nusu akiwa African Lion, then akamaliza Simba, then the rest is history up to now. Na juzi ulisema kwa kinywa chako amefunga magoli unayofungaga wewe. Yes, hizo ni comment bana. Wewe pia unaweza ukashusha comment yako hapo. Shusha comment yako ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni Mashushu TV, is the brand of East Africa.